Karibu katika darasa la Dr. Shafii the Don. Siku ya leo tutaangazia dalili za mtu mwenye majini. Makala hii imeandaliwa na Maalim Shafii the Don. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Awali ya yote usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili kupata maarifa mengi yajayo yatakayokujenga na kufungua vifungo vya maisha yako. Na unaweza kufanya mawasiliano na Dr. Shafii the Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Kuna njia mbalimbali za kujitambua kama una jini. Mojawapo ni kujitambua kwa njia ya ndoto na dhahiri, na dalili hizi za dhahiri ni kama zifuatazo. Kwanza, utasikia kizunguzungu au vitu kutembea tumboni, vitu vikicheza mwilini, kichwa kuuma mara kwa mara, kuhisi mtu anatembea nyuma yako, kupiga miayo sana, macho kukosa aibu, hasira za mara kwa mara, kupoteza kumbukumbu, ugomvi wa mara kwa mara hasa kwa wanandoa, maradhi kujibadilisha badilisha, kuhisi baridi mara kwa mara, kutojisikia kuongea hasa wakati unaposemeshwa na mtu unaona kama anakusumbua, masikio kupiga kelele, kuhisi vitu vinaongea masikioni, kupoteza hela mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha, kuharibikiwa na vitu hasa vya moto, matatizo ya hedhi kufungika au kutoka kwa wingi au kukosa kabisa, kufungika kwa kizazi, kustukastuka wakati wa usiku au kustuliwa, moyo kuogopa sawa na mtu mwenye presha, kupungukiwa damu na kukonda au kuishiwa maji mwilini mara kwa mara, kupungukiwa nguvu za kiume au za kike, kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoa au unapomaliza au hata unapoanza, hasa kwa kina mama tatizo hili lipo sana. Kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa, kuhisi manukato au harufu mbaya, kukosa hamu ya kula au kubagua chakula, mimba kupotelea tumboni, kuhisi watu wanakusemesha na huwaoni, kifafa. Kuna vifafa vya kawaida na vifafa vya kurogwa. Pia kuna vifafa vinavyosababishwa na jini maiti. Pia unaweza ukapatwa na kichaa. Mara nyingi vichaa hutumiwa majini waitwao asaha. Pia majini humsababishia mwanamke kuwa mkali wakati anapoombwa tendo la ndoa. Na zifuatazo ni dalili katika ndoto. Ndoto za kufukuzwa na wanyama wakali, ndoto za kuota unajifungua au kuzaa, ndoto ya kuota unapigwa, ndoto za kuogelea, ndoto za kupaa, ndoto za kuota umepandishiwa jini, ndoto za kuota umeoa au umeolewa, kuota umevalishwa pete au mkufu, kuota unapigana, kuota unapiga kelele, kuota moto mkubwa, kuota unazika, kuota umekufa, kuota unafukua kaburi, kuota sherehe mara kwa mara, kuota unaongea na watu waliokufa, kuota unaona visuguu, kuota unaona mafuvu ya watu, kuota unapiga ramli, kuota unavaa bangili au shanga, mizimu au majini, kuota watu wanachunga ng'ombe, kuota watu waliovaa nguo nyeupe wamekusimamia, kuota unakabidhiwa mkuki, fimbo, mundu, mbuzi, kondoo au ng'ombe. Kuota kitambaa cheupe, chekundu au cheusi ni dalili ya mizimu au majini. Kuota vijumba vya mizimu. Kuota vibuyu ni dalili ya mizimu. Kuota unakunywa au unanyeshwa damu. Kuota watu wamevaa kanzu. Hizi ni dalili za majini kwa njia za ndotoni, japo zipo nyingi sana, ila nawatajia hizi hapa kwa ufupi. Na pia naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa fahamu ili niendelee kuwaelimisha na kuwafundisha mambo mengi ya kuwatambua majini kwa njia za njozi, pia kwa njia za dhahiri. Anasema Dr. Shafii the Don. Watu wengi wanaosumbuka na mashetani, mizimu, majini na maiti, lakini hawajitambui. Sasa nahitaji kuwapa elimu ili muweze kufaidika nazo na kujifahamu mapema, ili kuondoa mapema kabla hawajazaana au kuitana. Na pia nawafundisha dawa kwa ajili ya huduma ya kwanza na kujikwamua na adha hii ya majini. Asante yenu itasababisha kazi yangu kusonga mbele, na hii ni moja ya sadaka. Kwa sasa majini ndio wanaongoza kwa kuwatesa watu, kuwatia nuksi, kuwafilisi, pia kuvunja ndoa za watu. Majini wamekuwa ni kesi kubwa sana kwetu, maana wamejaa sana na wanasumbua sana umma huu, na wachawi hutumia majini kwa ajili ya kuwatesa watu. Ee Mwenyezi Mungu, tunusuru na shari za majini na watu wayatumiayo. Dalili ziko nyingi sana, Lakini hizi ni muhimu sana kuzitambua. Zaidi wasiliana na Dr. Shafii the Don kwa kupiga simu ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.